Matokeo hatuwezi kupongezana sisi kwa sababu sisi, yani sisi kwa tunataka kuwafunga, sio kutoka nao sare.
Maanake leo ni kama mlikuwa mna uchu.
Lakini kwa sababu mpira umeisha vizuri, umeisha salama na mechi imeisha, mashabiki zetu hawajaumia ambao wamelipa viingilio, ndio maana tulikuwa tunapongezana na ndio maana tunawapa pongezi wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. By the way, ulikuwa unaona tulikuwa tunapoteza muda wachezaji wa Yanga hapa. Muda kidogo unadondoka. Muda jamani, kama wachezaji hawapewi chakula wakala, kama hawana bajeti ya chakula, waseme TRA tuwaingize kwenye bajeti ili na wao pia wao wanapata chakula.
Kwa mnapeleka lawama kwa kujiangusha.
Wachezaji wanachezaje mechi dakika 2? Wewe mchezaji mkubwa unasema mchezaji mkubwa professional unadondokaje? Kila dakika unadondoka, kila dakika unadondoka, mara umetoka, unapoteza muda.
Sasa si inawezekana mlikuwa mnawachezea labda faulo, ndio maana naona Mzamiru katolewa na kadi nyekundu.
Wewe wachezaji, yani sisi TRA tukawachezee faulu wachezaji wa Yanga.
Si ndio maana Mzamiru katolewa na kadi nyekundu?
Nauliza swali, sisi TRA tukawachezee faulu wachezaji wa Yanga? Serious, wewe unaenda kuingia akilini? Lakini mimi ambacho nazungumza ni kwamba huwezi kuwa mchezaji mkubwa unaojinasibu timu ambayo imebeba makombe na makombe, unacheza unapoteza muda kwa kujidondosha. Ni lazima wachezaji wa Yanga wawaige wachezaji wa TRA United Sports Club. Wachezaji wote wamekuja kucheza, yes, wawaige.
Kwenye nini?
Wawaige kwenye kila kitu, kwenye discipline, kwenye kila kitu wawaige. Wewe umeona mchezaji wa TRA anadondoka hapa? Umeona mchezaji wa TRA anapoteza muda bila sababu ya msingi? Wewe umemwona mchezaji wa TRA anapoteza muda? Kwa hiyo performance sisi hatuwezi tukaiga, hawana performance yoyote.
Performance mbona sasa nyinyi mwaigi ya kufunga?
Wangekuwa na performance wangeshinda. Na nisiwasikie wanaleta sababu kwamba wamesare na TRA kwa sababu hawajakaa masaa 72. Masaa 72 kwa unazunguka kwa kama masaa 72 yapi? Mimi sisi leo tumecheza leo tarehe 18, si ndio?
Lakini ukiachana na mechi, ratiba namna ambavyo naiona ipo tight sana.
Tarehe 22. Ratiba, kila mmoja ratiba imembana, sio wao. Kwani wao wanacheza dunia yao? Wao wanacheza dunia ipi? Ratiba inayopangwa inapangwa na mamlaka, na lazima tuipongeze TFF na bodi ya ligi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Wanapanga ratiba kutokana na nafasi na muda ambao tupo. Si unaelewa? Hii mechi ya leo imechezwa ni kiporo. Kwa hiyo kama mechi ni kiporo, wao walikuwa wanataka wapewe dakika ngapi? Kwa kujidondosha vile, hata ungewapa dakika 100, kwa sababu wachezaji hawana stamina, hawali wakashiba, hawapewi lishe.
Wachezaji ambao hawana stamina wa Yanga,
Wachezaji wa Yanga hawana stamina, hawana lishe.
kama nani mmoja
Wote hawana lishe, hawana mchezaji mwenye lishe pale hata mmoja. Waangalie wachezaji wa TRA jinsi ambavyo walivyo, watu ma strong. Kimuona Chobwedo akipiga na kwambia anapiga mpira, anapiga kweli. Na mchezaji bora wa mchezo.